Jambo ambalo sasa kama ni vitendo vya liwati kwa watoto wetu vimekuwa vinashika hatamu zaidi ya wakati uliofanyaje uliopita. Kama ni watoto wetu kushindwa kufikia malengo ya kuunda rasilimali watu bora kwa ajili ya jamii inayokuja, maana yake kwa sasa hatufikii zaidi ya wakati tuliofanyaje tuliotoka. Wakati tuliotoka, ukija katika majali za kisiasa utawapata watu mashuhuri wamepita hapa. Tumefahamiana vizuri, wabobezi wakubwa ambao nchi iliwategemea, wasomi wakubwa ambao nchi ilifanyaje, iliwategemea. Halikadhalika katika upande wa dini, wasomi waliopita kwenye dini walikuwa ni wengi wakubwa, na mpaka leo tunajivunia wasomi hao, si ndio? Kushinda dunia ya nini tulionayo sasa. Si mnanielewa hizi lugha? Kwamba wasomi waliopita wamefanya kazi kubwa zaidi na wakaacha athari kubwa na wakatengeneza watu mashuhuri waliotawanyika katika kila pande ya Tanzania na nje ya Tanzania, na wakailetea sifa Kigoma kushinda sasa. Tunafahamiana vizuri? Lakini hata ukiangalia tatizo la ukosefu wa ajira katika masala ya kumiliki uchumi, wazee wetu walisifika kwa kumiliki uchumi mkubwa. Tumefahamiana vizuri? Kizazi kikawa kinakwenda shamba kinalima, na natija ya uchumi wao leo tuna athari kubwa. Ukizunguka katika mji wetu, ukiangalia mfumo wa majengo yalivyo, unagundua kwamba hawa wazee walikuwa ni wastaarabu na walijielewa katika swala la uchumi. Halikadhalika katika mfumo wa malezi, katika mfumo wa nini? Wa malezi. Kizazi kilichopita huwezi ukakilinganisha na kizazi cha sasa. Uongo kweli? Kizazi cha sasa kimefeli katika upande wa nini? Katika upande wa malezi. Ndiyo maana tunapata mmomonyoko mkubwa wa maadili. Ndiyo maana tunapata vijana wengi hawana ajira. Tumeelewana vizuri? Ndiyo maana tunapata form 4 wengi ndio wanaongoza katika kila aina ya jambo baya katika miji yetu. Lakini ukiuliza utasikia amemaliza nini? Amemaliza form 4. Ndio maana leo tuna mabinti wengi wa Kiislamu, hao ndio wanashika hatamu ya kwenda kuuza miili yao, wakiona kwamba ni jambo linalowafanya wao wapate tonge la kuishi. Ndio maana leo watoto wa mitaani ukiwauliza majina yao utakutana ni Juma, Hamisi, Idi, kwa maana ni watoto wa Kiislamu. Tumefahamiana vizuri? Hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba dini yetu hii ya Kiislamu ina sera maalum. Leo tunasikia vyama vya siasa vina nini? Vinatengeneza sera. Kumbe na dini ya Kiislamu ina nini? Ina sera yake. Sasa ukiwa utafeli katika sera hiyo, maana yake hautofanikiwa katika kila jambo utakalofanya. Mfano, leo tuna misikiti mingi au midogo? Ni mingi, si ndio? Lakini tujiulize, idadi ya Waislamu waliopo katika misikiti hiyo na wanaofanya ibada inalingana na wale wanaoishi katika eneo hilo? Hapana. Swali ni kwa nini?
Maana yake tumekosea sera ya dini yetu ya nini? Ya Kiislamu. Sijui tunaelewana lugha. Sera ya dini ya Kiislamu ni nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoiteremsha Qur'ani, jambo la kwanza alisema dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Au sio? Wa ulaika humul muflihun. Anasema kitu cha kwanza kwamba hiki kitabu mlichoteremshiwa hakina shaka ndani yake. Maana yake kila jambo unalolitaka katika mfumo wa maisha yako utalikuta wapi? Ndani ya Qur'ani. Qur'ani inakuelekeza namna ya kutengeneza uchumi. Tumefahamiana? Qur'ani inakuelekeza namna ya kutekeleza kilimo. Qur'ani inakuelekeza namna ya kufanya kazi. Man amila salihan min dhakarin au untha falanuhiyannahu hayatan tayyiba, yeyote atakayefanya kazi njema awe ni mwanamke au nani au mwanaume, tutampa maisha yaliyokuwa nini, yaliyokuwa mazuri. Tumefahamiana? Qur'ani inakuelekeza namna ya kuwalea watoto wako malezi yaliyokuwa bora, ili utengeneze rasilimali watu itakayokuja baadaye. Na ipo mifano, tumefahamiana vizuri. Ipo nini? Ipo mifano. Mifano gani? Tazama katika kisa cha Sayyidina Luqman alayhi salam, anamuhusia mwanaye, wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhu ya bunayya la tushriki billah inna shirka la dhulmun adhim, kwamba ewe mwanangu usimshirikishe Mwenyezi Mungu, hakika shirki imekuwa ni dhambi kubwa na ni kosa la jinai. Tunasema hivi ni kosa la nini? La jinai. Lakini kule mbele anamwambia aqimis sala wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkar, we mwanangu hakikisha unasimamisha swala tano, hakikisha unaamrisha mambo yaliyokuwa mema, hakikisha unakataza mabaya. Maana yake huwa alhayatu demokratia alusaria, maisha ya kidemokrasia ndani ya familia. Jiulize wewe leo umekaa na mtoto wako, umetengeneza mahusiano mazuri wewe na mwanao? Unajua mwanao kutwa nzima anakabiliana na nini wakati wewe ukiwa haupo? Ameambatana na rafiki wa namna gani? Ni mazingira yepi ambayo anayokwenda kuchezea mwanao? Na je, wakati anapokuja unatenga fursa ya kukaa naye na kujua hisia zake ni zipi? Tumefahamiana vizuri? Jukumu lako wewe kwa mwanao ni lipi? Tumefahamiana vizuri? Hizi ni sera za nini? Za Kiislamu, kwamba kaa na mwanao, muulize maswali, mpe fursa ya kujieleza, atakwambia yale aliyofanyiwa ndani ya kutwa nzima. Sasa jiulize leo, mwanao ulishawahi kukaa naye na ukamsikiliza anasema nini? Ulishamuuliza kutwa nzima anashinda wapi? Ulishafuatilia shuleni anasomaje? Nyumbani umemwekea ratiba gani? Lakini majukumu yako kwa mtoto wako umeyatekeleza? Sisi tunaelewana vizuri? Sayyiduna Ibrahima alayhi salatu wassalam, Qur'ani inasema Wa idh qala Ibrahima wa Yaqub ya baniya inna Allaha astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Umesikia maneno? Ibrahim alisema pamoja na Sayyidina Yaqub, walikaa wakawaambia watoto wao, hakika Mwenyezi Mungu amekuchagulieni ninyi mfumo bora wa maisha, wala tamutunna illa wa antum muslimun, msife ila hali muhakikishe kwamba ninyi ni nani? Ni Waislamu. Tumefahamiana vizuri? Lakini Qur'ani inazungumzia tena, am kuntum shuhadaa idh hadara Yaqub al-maut, hivi ninyi mlikuwa ni mashahidi, mlikuwepo kipindi Sayyiduna Yaqub alayhi salatu wassalam anafikiwa na zile alama zinazoonyesha anakwenda kumaliza maisha yake. Alisema kuambia watoto wake vipi? Alisemaje kuambia watoto wake? Ma taabuduna min ba'd, mtaabudu nini baada yangu? Wakamwambia na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahida. Tutamwabudu Mola wako wewe na Mola wa baba yako nani? Ibrahim, pamoja na nani? Na Ismail, pamoja na nani? Mwenyezi Mungu huyu mmoja. Mtoto wako leo ukimuuliza swali la namna hiyo atajibu nini? Mtoto wako umemzaa mwenyewe, si ndio? Ukimuuliza leo swali la namna hiyo atakujibu nini? Sasa Uislamu ni nini? Ni sera. Kwa hiyo kunaambiwa dhalika alkitabu la raiba fihi hudan liman lilmuttaqin. Tafsiri ya uchamungu wengi wametafsiri, lakini miongoni mwa tafsiri hizo aliuliza Sayyidina Ubay, Sayyidina Umar alimuuliza Sayyidina Ubay, ma maana taqwa? Maana na yeye alikuwa kama vile anatatizika, uchamungu ni nini? Anataka kujua, si ndivyo? Sayyidina Ubay akamwambia, hal mashita ala tariqin fawqaha shawk, hivi ulitembea katika njia ambayo juu yake kuna miba? Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akamwambia, naam mashitu, ndiyo nilitembea. Akamwambia Sayyidina Ubay akamwambia, amiltu ulifanya nini wakati unatembea? Sayyidina Umar ibn al-Khattab akamwambia, hadhartu wa shammartu, nilichukua tahadhari ile miba isije ikafanyaje ikanichoma, lakini pia nilitembea ile hali ninanyata, ninaogopa miba ile isije ikafanyaje. Sayyidina Ubay akamwambia, fadhaka taqwa, huo ndio nini? Ndio uchamungu. Tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo kunaambiwa hudan lilmuttaqin, maana yake ni mwongozo kwa wale watakaokaa kwenye hii dunia wakichukua tahadhari na wakiogopa wasije wakatumbukia kwenye maasi. Jiulize wewe. Sa miongoni mwa maasi sio yale tu unayoyafanya kwa mikono yako, hata yale unayoitendea familia yako, ukashindwa kutekeleza majukumu ya mke wako na mke wako akashindwa kutekeleza majukumu yako, ila hali anayaweza kwa makusudi tu. Maana yake ni nini? Maana yake amefanya uasi. Lakini wewe mwanaume, baba wa familia, ukashindwa kutake your responsibility of your family, majukumu ya familia yako vizuri, ukaiacha familia inahangaika, familia inateseka, ili hali una uwezo wa kuihudumia, maana yake umemwasi nani? Umemwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtoto wako ukamwacha ovyo, yani baada ya kumzaa ukaamua kumwacha kama mbuzi, anakwenda kwa majirani anatafuta chakula, na wewe una uwezo, anakwenda anaomba, ili hali ana uwezo, anadhalilika, ili hali wewe una uwezo wa kumhudumia, maana yake umemwasi nani? Umemwasi Mwenyezi Mungu. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo hudan lil muttaqin. Sasa sifa ya wachamungu ndo aya aliyosoma Sheikh. Sifa ya wachamungu ni wale wanaoangalia wapi?
Wanauangalia kesho. Ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, mche Mwenyezi Mungu na uangalie nafsi yako imetanguliza nini kwa ajili ya nini, ya kesho. Tumefahamiana? Kwa maana sifa ya mcha Mungu anaangalia ni rasilimali ya watu gani anayoiacha duniani, ni rasilimali gani ambayo anaitengeneza, ni amali gani anayoifanya kwa ajili ya kutunza familia yake kesho, isije ikawa ni balaa katika jamii anayoishi. Si tunaelewana hizi lugha? Sasa jiulize wewe, umetengeneza rasilimali ya watu gani ikiwa kama kesho utaondoka kwenye familia yako? Umemwacha mke mwema, umeacha watoto wema, wewe mwenyewe matendo yako unayoyafanya yataleta athari chanya kwa kesho. Tusitafsiri kesho tu kwa maana ya siku ya Kiyama. Tumefahamiana vizuri? Tutafsiri kesho kwa maana ya kesho, siku inayokuja baada ya leo. Yawezekana ukawa haupo. Umetengeneza nini na umeacha nini? Kwa hiyo hudan lilmuttaqin. Hiki kitabu ni mwongozo kwa nani? Kwa wacha Mungu. Sifa ya wacha Mungu wanaangalia diraya. Ndio maana leo unaona shekhe hapa anazunguka anaomba mchango. Unaweza kuona ni jambo la kukera. Tumefahamiana vizuri? Jambo la kuhuzunisha, lakini anachokifanya atakiacha. Tumefahamiana vizuri? Hiki anachokifanya atafanyaje? Atakiacha. Nani wanakuja kutumia? Lakini anayejitizama leo tu na maisha yake hawezi kuchangia. Atachangia kwa utashi wa nafsi na ladha za dunia za muda mfupi, kwa kile anachokiona hapa basi. Na ndivyo leo Waislamu tulivyo. Hii rasilimali watu ni matokeo ya yale tuliyoyapanda wenyewe. Unaelewana vizuri? Sasa mimi wito wangu kwa leo na udharura huu, tujikague, turejee kwenye familia zetu, tukatengeneze familia zetu, tukaondoe migogoro ya familia zetu, kwa sababu haya yote tunayoyaona, sera ya Mwenyezi Mungu inasema wayuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sawa, sala na kutoa vile walivyonavyo. Maana yake ni nini? Maana yake hizi ibada haziwezi kutekelezeka kama haujatengeneza rasilimali watu. Tumeelewana vizuri? Yaani, ili uwabashirie watu imani ni lazima kuna watu watengeneze kupitia misingi ya nini? Ya imani. Ili watu wasali ni lazima utengeneze watu watakaokuja kufanyaje? Kusali. Na ili watu watoe lazima uwatengeneze watu watakaokuja kufanyaje? Sasa kama wote ni maskini, nani atatoa? Sasa wapi unapotakiwa kumtengeneza mtoto wako? Kwanza ni kwenye nini? Kwenye familia. Usiridhiki na mtoto wako kwenda shule alafu anatoka anarudi nyumbani saa 2 ya usiku. Maana ndio mfumo tunaotengenezewa. Mtoto wako anarudi saa 2 ya usiku ili afaulu. Lakini imagine kwamba mtoto wako atoke saa 8:30 arudi nyumbani, halafu mchukue mpeleke kwenye ucherehani ambao wewe una ujuzi nao, mfundishe kilimo, mfundishe ufundi mwingine. Huyu atalingana na huyu anayetoka saa 1. Akili kumkichwa. Akili kufanyaje? Akili kumkichwa. Ukizubaa maana yake utatengeneza bomu la maskini juu ya maskini, fakiri juu ya fakiri. Sasa haya ni mambo, ni sehemu ya vitu ambavyo nilitegemea leo kwa nafasi hii na fursa hii niliyopata, basi nivifikishe kwenu. Kila mtu arejee nyumbani, mwangalie mwanao ana uwezo wa ana kipaji gani, ili ukiendeleze aje kuwa ni mtu ambaye ni watu